Swali lingine linakuja, ma hukmu qatlul jini, nini hukumu ya kumuua jini? Waislamu mpo, tupo pamoja hapo? Naam. Nini hukumu ya kumuua jini? Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema hivi, qatlul jinni bighairi haqqin la yajuzu, kumuua jini pasina sababu ya kisheria haijuzu. Mithlu qatli lins, ni sawa sana kumuua mwanadamu bila haqqin. Wa dhulmun muharramu fi kulli hal, na dhulma imekatazwa hata kama ni jini usimuue. Fala yahillu li ahadin an yadhlima ahadan walau kafiran, si halali kwa muislamu kumdhulumu yoyote hata kama ni kafiri, hata kama ni kafiri, si muislamu. Ukasema bana hii hela bana si ya, kwa mfano chukua mfano serikali inasema hela bana, hela yenyewe ni ya serikali, serikali yenyewe haina dini bana, serikali ya kikafiri sawa, lakini umedhulumu, unahesabika wewe umemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, swali linakuja, halil jinnu dhukurun wa inath, je, majini wapo wanaume na wanawake? Tuko pamoja leo? Je, majini wapo wanawake na wanamume au wanamume na wanawake? Waljawab naam. Jawabu lake Mtume anajibu. Fa an Anas ibn Malik, inasimuliwa hadithi na Anas ibn Malik. Sikiliza hivi, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni sunna ya Mtume, idha dakhala alkhalaa, Mtume alipokuwa akiingia chooni, maliwatoni au washroom au hamamat, sawa, au msalani, akiingia qala, alikuwa anaomba dua hii, Allahumma, ewe Allah, inni, hakika mimi mja wako naingia huko chooni, kwa hiyo a'udhu bika, naomba ulinzi kwako, unilinde, minal khubuthi, kutokana na majini wakorofi, wal khabaithi, majini wa kiume na wa kike, kule chooni kule. Hata kama tunakwenda kule sikuna tiles. Hadithi hii ipo katika wapi? Ni hadithi muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari, hadithi ya 142 katika babu ludhu, wa Muslimu hadithi ya 375 fi kitabu al-Haid. Sawa. Kwa hiyo Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Haya, qala Ibn al-Athir. Ibn al-Athir ana kitabu kinachoitwa An-Nihaya fi Gharib al-Hadith wal Athar. Khubthi, huyu jini anayeitwa khubthi ni nani? Qala Ibn al-Athir rahimahullah, al-khubthu bi dhammi al-ba'i, khu jamu al-khabith, ni wingi wa khabith, wal khaba'ithu jamu al-khabitha, wa yuridu dhukura ash-shayatin wa inathihim. Kwa ina maana najilinda kutokana na ukorofi wa majini wanamume na majini wanawake wanaoishi. Kwa hiyo kuna majini kule tunapokwenda, tunapovua nguo wanatuona. Sasa mnasemaje? Tuvue nguo tusivue? Yaani unavua mwanangu, kumbe wanakupiga kamera kule. Wanakupiga kamera. Kwa ina maana hata akitaka kukuumbua anaweza kukuumbua kule. Wa maalumu annahu yujadu nikahun, inajulikana vile vile majini wanaoana wao kwa wao, wanaoana wao kwa wao. Haya ndugu zangu, subhanallah, swali linakuja, ma huwa almakanu almufaddal liljinni fi almanazil? Sikiliza vizuri sana, ni sehemu gani ambayo majini wanapenda kuishi nyumbani? Umesikia hiyo? Sehemu gani ambayo majini wanapenda kukaa ndani ya nyumba zetu? Jawab, alhammam, chooni, bafuni. Pia vile vile amakinul ghina wallahu, sehemu za music, hip hop, bongo flavor, kibao kata, kiduku, alamba alamba, sehemu hizo wanapenda sana. Amakinu biha tamathil, pia vile vile wana majini wanaishi sehemu ambayo kuna masanamu masanamu kama yale ya maduka maduka ya Dar es Salaam. Sikuna wale wazungu wametengenezwa wale, unamkuta mzungu amepiga suti, alafu unamkuta mzungu shosti amepiga dera, eh? Mpaka kuna maduka mengine hapa Mapipa barabarani, unamkuta mzungu amepiga Amevaa nini nguo ya ndani, si hapo mengine anaachwa uchi, mtaa wa Uhuru kule. Siku moja nimepita nikawa namtazama mshikaji mmoja yale masanamu, amekaa namna hii hapa pahala plain kwenye USB hamna kitu. Sasa nasema subhanallah. Ndugu zangu, ukirejea katika kitabu Ar-Rahiqul Maktum ya Mubarakfuri, kitabu cha sira, hadithun sahih, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Amr ibn Luhayy ndiyo Mwarabu wa kwanza, Mkuraishi wa kwanza kuleta matoi kama yale Maka. Aliyatoa wapi? Aliyatoa Sham kwa wazungu, kwa sababu haya historia ni wazungu, ni wazungu ndio wameyatengeneza haya, na ameshaenea sasa mpaka unakuta kuna toi lingine limevishwa hijabu, toi lingine limevishwa t-shirt. Unakuta limeweza likavishwa t-shirt ya Simba, t-shirt ya Yanga, ya Man U. Sasa maeneo kama yale majini wapo wengi sana sana. Subhanallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Swali linakuja, hal kanat alhayatu min aljinni, je, hawa nyoka tunaowaona asili yao ni majini? Hawa nyoka tunaowaona asili yao ni majini? Swali linakuja, Mtume anajibu sallallahu alaihi wasallam, alhayatu maskhul jinni, hawa nyoka hawa ni majini waliopigwa laana, kama musikhatil qiradatu wal khanazir, kama vile Bani Israil walibadilishwa wakawa nyani na nguruwe. Hawa nyani tunaowaona na nguruwe ni wana wa Israeli walilaaniwa baada ya kuasi mitume ya Mwenyezi Mungu. Hadithi rawahu Ibn Hayyan Ibn Samani, rawahu Ibn Hibban fi sahih hadithi ya 1080, wa Tabarani fi Mu'jam al-Kabir hadithi 11946, wa Ibn Abi Hatim fi al-Ilali hadithi ya 290, wa sahahahu al-Albani fi sahiha hadithi 1824. Hao, hiyo ni sehemu ya hawa majini. Swali linakuja, je, Ibilisi ana watoto? Ibilisi ana watoto? Swali linakuja, Ibilisi ana watoto? Tunakwenda katika kitabu hiki 500 sual, nakwenda ukurasa 189. Haya, sikiliza. Je, Ibilisi ana watoto? Swali linakuja, hal iblisu lahu auladun? Ibilisi ana watoto? Ili ni swali la 355. Qala al-Qurashi, Imamu Qurashi rahimahullah, katika kitabu chake kinaitwa Talbisu Iblis, ukurasa wa 58 mpaka 59, babu fitanu Iblis wa makaidi. Je, Ibilisi ana watoto? Aljawab an Zaid ibn Mujahid, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Zaid ibn Mujahid qala li Iblis khamsatu min waladi, Ibilisi ana watoto watano. Jamani, mpo hai? Ibilisi ana watoto hawa watano. Wa kwanza, mtoto wake wa kwanza Ibilisi anaitwa Thubru, anaitwa Thubru, wa huwa sahibu almasaib. Huyu ndio mwenye kuleta fitna na ndio mwenye kuleta huzuni, anasababisha mtu anakuwa na huzuni, anaweza akajikuta analia tu. Alladhi ya'muru bithubur, ambaye huwa anawaamrisha watu, mtu analia mpaka unamkuta anajipiga piga. Yani mtu kafiwa, mtu amekufa miaka iliyopita, mtu anajikuta ya ya ya, mwingine unamkuta anajipiga piga hivi. Hawa anayewafanya hivi ni nani? Mtoto wa Ibilisi anaitwa Thubru. Usije ukamwita mtoto wako Thubru. Tumeelewana vizuri? Mtoto wa pili wa Ibilisi Awar. Huyu Awar wa huwa sahibu zina, huyu ndiye anayemfanya mtu kuingiwa na shahawa ya kumpenda mwanamke na mwanaume. Sema, mwanangu wewe umeiona pisi iliyopita hiyo? Ujue pale yupo nani? Awar. Mtoto wa Ibilisi anaitwa Awar. Jamani, tumeelewana?
Sio kumwita mtoto Awar jamani, ukamwita Awari. Awar, Awar huwa sahibu zina alladhi ya'muru bihi wa yuzayyinu. Huyu kazi yake ni kushawishi watu kukuzini, watu wanakuwa wanazini, yani mtu anafanya zinaa bila kuogopa. Hivi sasa zinaa imekuwa nyepesi sana, mpaka kwa chipsi jero unachukua zinaa. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama na vizazi vyetu. Kama siyo dua Mtume aliyeiomba Madina, tungelikuwa ummati Muhammadi tumeondolewa wote. Haya, mtoto wake wa tatu Iblis anaitwa Musawwit. Musawwit, huyu Musawwit kazi yake ni nini? Huwa sahibu alkadhib, yeye ndiyo mtu ambaye anashawishi mtu aseme uongo. Alladhi yasma'u fayulqi ar-rajul fayukhbiruhu bil khabar fayadhhabu ar-rajul ila al-qaumi fayaqulu lahum laqad ra'aytu rajulan a'rifu wajhahu wala adri masmuhu haddathani bikadha wa kadha. Huyu Musawwit anasema yeye kazi yake anamshawishi mtu, anachukua habari za uongo anazipeleka huku, anachukua za huku anasema, mwisho anasema kuna mtu nimemuona, namjua uso wake lakini simjui jina lake, amenisimulia moja mbili. Mtoto wake wa nne anaitwa Dasim, Ibilisi huyo mtoto anaitwa Dasim ibn Iblis. Fahuwa alladhi yadkhulu ma'a ar-rajul ila ahlihi yuridu al-aiba fihim wa yudghibuhu alayhim. Huyu Dasim kazi yake yeye ni kuleta ugomvi kati ya mume na mke, hawaelewani mpaka talaka. Huyu kazi yake ni nani? Anaitwa nani? Dasim. Jamani, msimuite watoto jamani, haya majina hayo sawa. Mmenisikia vizuri? Mmenisikia? Watu wa Kigoma wanasema murumvise. Mmenisikia vizuri? Dasim, sio kumuita mtoto Dasim, sawa. Mtoto wa tano wa Ibilisi anaitwa Zakambur. Kwani vipi? Zakambur. Zakambur. Huyu Zakambur ni nini? Fahuwa sahibu suq alladhi yurakizu rayatahu fi suq. Huyu yeye kazi yake yupo katika masoko, watu wababaishaji katika biashara, katika maframe, katika nini. Huyu nani anaitwa nani? Zakambur. Ndugu zangu katika imani, hao ndio ni sehemu tu ya maswali ambayo yameulizwa kuhusu majini. Swali la mwisho 241, twende hapa. Swali la mwisho, aina yujad arshu Iblis, kiti cha Iblis. Ibilisi anaishi wapi? Anakaa wapi? Aljawab, tumsikie Mtume mwenyewe sallallahu an Jabir ibn Abdullah qal, anasema sami'tu Rasulullah yaqul, nimemsikia Mtume anasema hivi, arshu Iblis ala albahri, kiti cha Ibilisi kipo baharini. Baharini. Swali linakuja, bahari gani? Mtume hajatuambia. Kwa hiyo kiti cha Ibilisi kipo katika bahari. Thumma yab'athu sarayahu, Ibilisi kutoka kule baharini anatuma vikosi vyake, saraya. Mwenyewe anabakia pale pale, anatuma vikosi. Sawa. Fayaftinuna nnas, ambia nenda. Akifika pahala watu wanagombana, hawasemezani, wanatukanana, mke na mume, ndugu kwa ndugu, hawaelewani. Sawa. Fa'adhamuhum indahu a'dhamuhum fitna. Katika vile vikosi, kiongozi wa vikosi vile akirudi kwa Ibilisi anakwenda kupandishwa cheo, ni yule ambaye anayeleta fitna sana mpaka ndoa yani akitoka akifika anapeleka taarifa, mke na mume hawasemezani, hawaelewani, wakilala wamevaa jinzi na wamevaa na viatu. Ibilisi anampandisha cheo, anampandisha na nyota kwamba mwamba huyo, na mshahara unapanda.
Ibilisi huyo.